Naitwa Silas Baltazar kutoka Muleba Mbunda.
Kutoka wapi Silas? Ndiyo.
Nilikuwa nasumbuliwa siku nyingi na joint mpaka sasa unaona zimevimba kuanzia humu humu mpaka humu mpaka kwenye miguu mpaka huku.
Mm. Mm.
Nimehangaika tangu mwezi wa 12.
Mm.
Nikahangaika kwa waganga, kwa wachungaji nikaombewa, lakini kwa imeshindikana. Wiki jana Mwamposa alikuwa Mwanza. Nikaenda pale Mwanza, nikachukua mafuta, nikachukua maji, nilikuwa najipaka, mengine na kunywa, mengine naoga, lakini ikawa imeshindikana.
Mm.
Naona nikajitahidi kila siku nikipaka, namwagia nyumba, nafanya nini, nakanyaga mafuta, lakini siponi.
Mm.
Nilikuwa hapo, nilikuwa kisiwani vita vya Mwanza huko.
Mm.
Naona hatimaye nikazidiwa, nikaja nyumbani. Nipina panda na kuja nyumbani kwa nimebebwa. Lakini hapo kuna mtumishi nimekuja naye wa huko nani Mbunda kwetu, akanipigia simu kaniambia twende kule Karagwe. Naanza kupanda mtumbwi, nikawa nimebebwa, nikisogea na kuwa mzima, nikisogea na kuwa mzima, nikisogea na kuwa mzima.
Amen. Uh-huh.
Hatimaye jana nimetoka nyumbani nikaja pale Kishojo ambao ni nyumbani Mbunda, nikiwa na afya mbaya. Nimefika pale kanisani, kaza kama vile yani kitu kimenivua, nikaanza kuwa mzima. Nimekuwaje, mbona nimeanza kutengemaa hivi? Unaona, leo nimepanda gari na kuja, nikisogea tu nakuwa mzima, nikisogea nakuwa mzima. Unaona? Leo uliponaambia tuje hapa mbele nikaja mbele, lakini mguu uko na umo umo. Vitu nilikuwa naomba pale vinatembea humu, unavisikia vinatembea kwenye mikono. Mpaka sasa pamevimba, unaona?
Naona.
Vinatembea vinatembea. Ulipokuja mbele hapo nikaamka nikakimbia, hata sivisikii.
Uvisikii tena.
Mpaka muda huu sivisikii, yani niko vizuri kabisa, nimepona.
Uko safi kabisa.
Niko safi kabisa mpaka sasa hivi.
Jamani, Yesu huyu. Yesu huyu. Tumpepee Yesu. Tumpepee Yesu. Yesu huyu. Semina kama hii ukiambiwa kuja umekaa migombani, utafia huko mchungaji. Angalia, amekunywa maji ya huyo mtumishi wake. Ameoga, ameweka kwenye nyumba, kakanyaga. Hakuna kupona. Lakini alipowaza naenda semina, tazama, kila kisogea, kila kisogea, sasa hivi kapona moja kwa moja. Usiache kuja semina hizi. Mwezi wa 6 tuko hapa. Panga upangavyo kutoka Kenya, Nairobi, wapi, usikose hapa. Mshike jirani yao ndio usikose mahali hapa. Ukashangaa saa hizi unatembea.
Mpaka sasa maji yako nyumbani nimeacha na mafuta. Nichukua maji mengi kwa tunauzwa darasani 1500 la maji. Mafuta ya kujipaka 1000 moja. Nichukua mengi mpaka sasa yako nyumbani Mbunda hapo.
Kasado kaziba kamaji na
Unaona, niko nimeacha nyumbani nimetunza. Nikaja nikajaribu na huku kishindikana nijipake, lakini huku nimepona, sijipaki tena.
unaenda kuyamwaga.
Naenda kuyatupa kabisa kwa tupilia mbali.
Mwageni maji hayo. Toeni chumvi hizo. Mwageni mafuta hayo. Sema na mwaga kwa jina la Yesu. Watu wanapona bure. Ukitoka hapo unaenda kufanya nini mafuta hayo?
Kuyatupa hata nikitoka hapa napigia mke wangu nyumbani simu. Namwambia mafuta hayo tupa kabisa, mwaga mbali hayo.
Hebu kimbia hapa tuone. Huyo, huyo. Twende, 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 twende.
Sijapata ona akishindwa, sijapata ona Yesu akishindwa, sijapata ona akishindwa, sijapata,
Huyo, huyo, huyo. Twende, twende, twende. Chuchumaa. Chuchumaa. Sijapata ona.
Yesu akishindwa, sijapata ona akishindwa, sijapata, sijapata ona Yesu akishindwa, sijapata ona
Kama terenga wa Yesu. Wachungaji kama hawa iliamini kutoka Mbunda amewasaidia. Anajua wapi alipoponea yeye. Anawabeba na wasukuma. Ukiwa na imani unapokea. Yesu utunze muujiza wako, akupe kumwaga mafuta yote kwenye moyo kuanzia sasa na kwenye vitendo.
Amina.
Uchawi wame.
Amen.
Anayekulani Mungu akupe kusimama.
Amen.
Ukilegea mashetani yarudi ili utie bidii katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako.